Nataka ujue ya kwamba ndoa ni kitu cha kiroho 100%,
I want to know that marriage is spiritual issue 100%.
kwa sababu wazo lake lilitoka rohoni kwa Mungu mwenyewe.
Because the idea came from the Spirit who is God Himself.
Kwa hiyo kama una pingamizi la kiroho,
So if you have spiritual opposition,
ni ngumu sana ukaingia kwenye ndoa.
it's very hard to get in marriage.
Nafahamu watu ambao kila siku unaoa anasema na ngoja wakati wa Bwana.
I know people ask every day, when do you marry? They say, I'm waiting for the time of the Lord.
Yeye anafikiri ni kitu cha kawaida. Miaka inaenda, yeye yuko pale pale anasema naona wakati wangu bado.
They think that is ordinary. They say, I see my time is not here.
Anafika miaka 35, miaka 40, wakati wangu bado. Hajui ya kwamba yupo kwenye kifungo.
30 years. He does not know that he is in bond.
Nisikilize.
Listen.
Mwanamke anamuomba Mungu mume
A woman is asking husband from God,
na ananyanyua vigezo vyake,
and they raises their own qualifications, the criteria, raise their value.
thamani yake. Listen, if you are a woman, you need a husband. Listen, I give you a secret now.
Kama mwanamke unataka mume na kupasiri, sasa sikiliza.
Mwanamke ana kazi kuu tatu anapotaka kuelekea kwenye ndoa.
A woman has three major jobs when is about to get into wedding.
Kazi ya kwanza, anamuomba Mungu mume.
The first, she's asking from God husband.
Anamwambia Mungu, naona nahitaji mume sasa.
Says, God, I see now I need a husband.
Haishii hapo.
Does not end there.
Anaenda hatua ya pili.
She goes to the next stage.
Ananyanyua thamani ya kuwa mume, mke.
Increases the value to become a wife material.
Kila mwanamke ni mwanamke, lakini si kila mwanamke ni mke.
Every woman is a woman, but not every woman is a wife material.
Kwa hiyo kuwa mke ni kunyanyua thamani.
So being a wife is to raise up your value.
Unachunga aina ya hekima ulionayo,
You are careful with the type of wisdom you have, your passions,
uvumilivu ulionao, na kiroho chako kiko namna gani.
and how your spirit is.
Kwa hiyo mwanamke ana kazi tatu kuelekea kwenye njia ya ndoa.
So a woman are three main goals.
Moja ni kumwomba Mungu, kumwambia Mungu niko tayari.
One, you tell God, I am now ready.
Nafahamu wanawake ambao wakati wa Mungu ulipofika wao hawakuwa tayari na wakamisi.
I know some women, when the time of God was, they were not ready.
Kwa sababu Mungu hatakuja kukusukuma nenda.
They missed it. God won't come to push you and say, go.
God always operated according to our willingness.
Mungu anatenda kazi kulingana na utayari wetu.
He will flow according to your willingness. If you have never said yes to God, it will never happen to you.
Atatembea kulingana na utayari wako. Kama hujasema ndio kwa Mungu, kamwe haitakai tokee.
Kwa hiyo kuna mabinti ambao wanatakiwa tu kusema ndio Bwana, niko tayari.
So there are ladies who are supposed to say only, I'm ready.
Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, unaanza kunyanyua thamani yako.
The second work is to begin to raise your value.
What it takes for somebody to be a wife.
Nini kinamfanya mtu kuwa mke?
What kind of value
Ni aina gani ya thamani?
is required for a man to see a wife in a girl?
Ni aina gani ya thamani ambayo mtu itamfanya mwanamume aone thamani ndani ya mwanamke?
Hata wakikuangalia na wanasema anafaa kuwa mke.
Even when they look at you, they say, you are not good material to become a wife because you are a woman.
Haufai kuwa mke kwa sababu ni mwanamke. Thamani ulioinyanyua kwenye maisha yako
The value you have raised in your life
ndio itakayokutambulisha ya kuwa unafaa kuwa mke.
is the one that introduces you if you qualify to be a wife.
Nikupe tu siri. Hata walevi wanaolala disco na baa, saa ya kuoa wanasema ngoja nitulie kwanza.
Even the drunkards, the time to marry, they sit down.
Wanatafuta nini? Wanatafuta thamani ndani ya mwanamke.
They are looking for value inside a woman.
So unafanya jambo la kwanza, unamuomba Mungu.
So you are doing the first thing, you ask from God.
La pili, unanyanyua thamani.
The second, you raise up your value.
Kumuomba Mungu kwa kumwambia niko tayari. Cha pili, unanyanyua thamani.
Asking God, telling God, I'm ready. Second, you raise your value.
Cha tatu, unasubiri.
The third, you are waiting.
La sivyo utatuongoza watu.
Otherwise, you are going to...
That's why women have a seducing spirit.
And ndio maana wanawake wengine wanakuwa na roho za kutongoza.
Baada ya kuomba, baada ya kunyanyua thamani, unasubiri.
After praying, after raising the value, you wait.
Huna cha kufanya, huna pa kwenda kumwambia mtu wewe ni mume wangu.
You have nothing to do. You can't force a man that you are my wife.
You have to wait. Hata kama ukaota ukaona maono yakaja, akaja Yesu mwenyewe akakwambia ndio huyu
Even if you dream and have a vision, even if you have a vision, Jesus come and tell you this is the one.
Hey, ni kazi kweli kweli.
Oh, it's a great job.
So you will wait.
Unasubiri.
That's how ordained spiritual. Now, what's for a man?
Sasa wewe ukiwa mwanamume,
Sir,
bana,
you are not just praying, God give me a wife.
sio tu unaomba Mungu nipe mke.
You say, God direct me to a wife.
Unasema Mungu niongoze kuelekea mke.
Because mke unayemuomba Mungu hajaanza kumtengeneza siku unayo
Because the wife you are asking for God was not created by the time you are.
Adamu alishtuka akagundua ya kwamba Mungu alishatengeneza mwanamke. Hakuomba Mungu amtengenezee mwanamke.
Adam rose and found God has made the wife for him. He never prayed for that.
Okay. If you are a man and you say namuomba Mungu mke
Kama wewe ni mwanamume ukisema I'm asking wife from God and you end there.
na unaishia hapo, una sifa wewe mwenyewe kuwa mke sasa. Kwa sababu you are waiting. What are you waiting for?
And now you are qualified to be a wife because you are waiting.
A man never just only pray, God give me a wife.
Mwanamume sio tu anaomba Mungu nipe mke.
A man pray and say, God direct me to a wife.
Mwanamume anaomba akisema Mungu nielekeze aliko mke.
Give me what we call a targeting anointing. Wakati mwanamke anamwambia Mungu niko tayari na ameraise standard zake, manake ni chombo na ni bidhaa iliyo tayari kwa ajili ya ajenda ya Mungu kwenye eneo la ndoa.
When a woman is ready,
Wakati huo huo mwanaume anamwambia Mungu, Lord, I am here, I am ready, and oh Lord, direct me now. Ukimisi hiyo utakaa hadi unazeeka una mke.
at the same time the man is telling God, direct me the right woman.
Do you know why you are not married until today?
If you meet us, unajua kwa nini hujaolewa?
It's because you are praying wrong.
Kwa sababu unaomba vibaya.
Wakati mke anaomba mume, wewe unaomba mke. Kai. The wife you are crying for God to give you, she's already there. God have already made for you.
Mwanamke anaomba,
You need only a direction.
wewe unahitaji tu Mungu akuelekeze.
Mimi sijui kama unajua ya kwamba Adamu hakumuomba Mungu mke, bali alikuta Mungu ameshamtengeneza.
I don't know if you know that Adam never asked a wife from God, but he found God has created one.
If you are a man, you are here and you are unmarried, I have to assure to you that your wife is somewhere. What you miss is a direction.
Kama uko hapa ni mwanamume hujaoa, basi nataka nikuambie kwamba mke wako yuko sehemu fulani, unachokosa tu ni maelekezo.
If you sit crying to God, oh Lord, I'm here, I am waiting, madam, sir, you are doing the issue of women. Unafanya wajibu wa wanawake.
Kama uko unasema Mungu, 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 nataka, naomba, unafanya kazi ya mwanamke.
You are resembling a wife now.
Na sasa wewe unafanania na mke.
Mwanamke anaomba Mungu mlete. Wewe unaomba Mungu, hey, what are you doing?
A woman ask for husband. Sasa wewe unaomba tena kwa mke, unafanya kitu gani hapo?
Mwanamke anasubiri na wewe umekaa unasema na mimi nasubiri.
A woman waits.
Eneo la ndoa kuna saa Biblia inasema msichochee mpaka wakati wake.
The area of marriage,
Kuna wakati unafika na unasikia sasa ni saa ya kuingia kwenye ndoa.
there are times the voice telling you, you are the time.
Unapofika wakati huo, sio tu kumwambia Mungu nipe mke, God show me a direction to my wife.
Mungu, naomba nionyeshe maelekezo kuelekea kwa mke wangu.
A man, number one,
Mwanamume mmoja
he pray. So it's not just God give me a wife. A wife is already there.
anaomba sio tu Mungu nipe mke, mke yupo tayari.
Naomba samahani niulize swali.
Let me ask you a question.
Mabinti wangapi hawajaolewa hapa? Nyosha mkono.
How many young ladies are not married here?
Please be genuine or raise up your hands.
Tafadhali kuwa tu mkweli.
Nyosha mkono juu nikuone.
Raise your hand, I want to see you.
Okay. Mkono baki juu.
Let your hand remain up.
Wangapi wanajua kabisa ni wakati wao wa kuolewa na wanamgoja Bwana? Nyosha mkono juu.
How many people know their time, they are waiting for the Lord?
Alafu wewe unasema una mume, nani ana matatizo?
And you say you have no husband. Who has got a problem?
Na unasema una mke, nani ana matatizo?
You say you have no wife. Who has a problem here?
Nafikiri ni waache.
I think let me leave you.
You are not ready to learn, my friend.
Hamko tayari kujifunza jambo hili.
These are what making Pentecostal people foolish. Oh.
Haya ndio mambo yanafanya Pentekoste wawe pumbavu.
I had my friend
Nina rafiki yangu
tangu niko chuo.
from the time I was in college.
Listen to me.
Sikiliza, in the college,
Chuo. Akaniacha chuo miaka 2.
he left me in college for 2 years, not married.
Hajaoa. Mimi nikatoka chuo nikakaa mtaani miaka 4 nimeoa, bado yeye hajaoa.
I graduated after the college 4 years, not married.
Leo hii mimi nina watoto watatu na nusu, wanne anakuja, yeye bado hajaoa.
Today I have 3 children and a half. He is still not married.
Ukimuuliza kwa nini, anasema bado namuomba Bwana aniletee.
If you ask him why,
Bwana hakuletei, Bwana anakupa direction.
God does not bring to you a wife. God gives you a direction towards a wife.
While a girl praying to God, I'm waiting a husband. And a husband is praying to God, God, I'm waiting. Sir, you are doing the responsibility of girls.
Kama wanawake wanakaa na kuomba na kusubiri, na mwanamume anafanya hivyo kukaa na kusubiri, unafanya wajibu wa mwanamke.
You are a wife now.
Sasa wewe unakuwa mke.
Na wakikwambia umekaa kikike kike unakataa.
And they tell you you are ladies, you deny.